Peoples. Asanteni sana. Kwa itifaki ya muda, nipende kujitambulisha kwenu. Ninaitwa Dua Hamudi Liamzito, ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa. Tupo hapa leo na tuna mikutano minne. Bado safari yetu ni kubwa na tuna message tunaileta kwenu, japo kwa ubaya au kwa uchache wa muda hatutoweza kutumia muda mwingi, ila tutawafikishia kile ambacho tunaamini inabidi kifike kwenu. Wale mlioko mbali tunaomba msogee karibu, wale mliosimama mbali kule msogee maeneo ya karibu ili tuweze kuendelea na mkutano wetu. Sasa naomba niwaletee viongozi wa kitaifa. Dada Grace, karibu sana, usalimie watu wa Kisongo kwa dakika 2.5 za kizungu. Karibu sana dada.
Rukwa Chadema, Kigoma Chadema.
Asante sana katibu. Wana Kisongo peoples. Peoples. Kwa majina naitwa Grace Charles Remam. Nilikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa takriban miaka 15 na mwaka 2017 niligombea ubunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia CCM. Lakini sasa nimeamua kwa moyo wa dhati na wa ujasiri kabisa kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sababu kubwa ni ipi? Sababu kubwa ni kwamba nimeona Chama cha Mapinduzi na serikali yake kimepotoka, kimekosa nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania. Kuna sheria inaitwa sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa. Hii sheria ilitungwa mwaka 1999 lakini imeendelea kufanyiwa marekebisho. Sasa unaweza kudhani kwamba haya marekebisho labda yangewapunguzia wao pesa ili ziende mifukoni mwa wananchi, lakini hapana. Hizi pesa wameendelea kujilimbikizia wao. Kwa mfano, rais mstaafu yeye analipwa 80% ya pesa ambazo analipwa, mshahara ambao analipwa rais wa sasa. Kwa mfano, Mheshimiwa Jakaya Kikwete sasa hivi analipwa 80% ya pesa ambayo analipwa Mama Samia kwa mwezi. Mama Samia akilipwa milioni 40 kwa mwezi, yeye anapata milioni 32. Ukiacha na hilo, alikuwepo anapata magari mawili, sasa hivi ameongezewa magari matatu. Alikuwepo anapata madereva wawili, sasa hivi anapata madereva watatu. Anajengewa nyumba ya kifahari. Na haya magari kwanza nayoongelea, msidhani kwamba ni hivi VAST na Corolla. Ni ma V8, magari yasiyopungua uzito wa tani 3.
Unasikia mwana? Unaweza ukanisaidia stendi?
Sasa unajiuliza wananchi wa Kisongo, nyie hapa bodaboda hampati hata bima ya afya. Mkiumwa mnapelekwa Mount Meru, hamna hata hela ya Panado, mnapata ajali ambazo zinawasababishia ulemavu wa maisha.
Hebu iangalie hapo naifunguaje, maana jamaa huyu
Lakini viongozi hawa wameendelea kujilimbikizia mali. Je, viongozi hawa wana uchungu na nyie?
umefanikiwa?
Basi sasa tumeamua, na mimi nimeamua kujiunga na Chadema na ajenda yao ya no reforms no election, kwamba kusipokuwa na mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi hatutaenda kwenye uchaguzi na uchaguzi hautafanyika, kwa sababu wabunge hawa wanaopitisha sheria hizi pale bungeni ni wale ambao wamepatikana sio kwa matakwa ya wananchi, bali kwa matakwa ya wale ambao wanawaweka pale.
Eh? Angalia hapo chini, sio ameloki.
Kwa hiyo wanapitisha sheria kandamizi ambazo wala haziwahusu nyie wananchi, bali zinawahusu wao na familia zao na matumbo yao.
Ameloki.
Ninaomba wana Kisongo muendelee kuiamini Chadema na muiunge mkono. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Peoples. Peoples. Asanteni sana Baba Askofu. Karibu Baba Askofu Emas Mwamakula, uwasalimie watu wa Kisongo.
na uwape ujumbe wa kitaifa. Karibu baba.
Watu wa Kisongo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa ujumla watu wa mkoa wa Arusha mtakuwa mnafahamu madhira yaliyokuwa yanawapata Wamasai waliokuwa wanafukuzwa katika maeneo yao. Kuna watu waliuawa, lakini pia kuna watu ambao vijiji vyao vitangaziwa kufutwa. Kama kanisa tulishiriki kwa kiasi kikubwa kuwapazia sauti wa Masai. Lakini nataka niwaambie kwamba huu ni mkoa wangu wa 13 nikizunguka Tanzania nzima kuwapa ujumbe wa haki. Hakuna mahali popote duniani ambapo mageuzi ya kweli yamefanyika pasipo mchango wa kanisa na pasipo viongozi wa dini. Kwa hiyo viongozi wa dini na kwa ujumla wake kanisa ni baba wa kweli wa mageuzi. Kanisa lilisimamia mageuzi Zimbabwe. Chama kile kinachotawala cha ZANU-PF kilianzishwa na padri wa kanisa la Anglikana Ndabaningi Sithole. Kule Afrika Kusini mageuzi yalipata baraka ya Askofu Mkuu Desmond Tutu. Katika nchi ya Cyprus, askofu mkuu wa kanisa la Orthodox aliwaongoza watu wa Cyprus kupata uhuru na ikawa demokrasia. Nchini Malawi, waraka wa kichungaji ulioandikwa na maaskofu mwanzoni mwa mwaka 90 ulisambaratisha kabisa utawala wa kiimla wa Dr. Hastings Kamuzu Banda. Nchini Tanzania, padri wa kanisa Katoliki Father Welsh ndiye aliyempa siri Mwalimu Nyerere ya kudai uhuru wa kweli wa Tanganyika. Na sasa tumeona kuna shida kubwa katika nchi hii. Mfumo wetu wa utawala sio mzuri, sio ambao unatenda haki. Na ndio maana Wamasai wanaweza kanyang'anywa ardhi yao, wanaweza kafukuzwa na mtu yeyote asiwahoji na asiwajibike. Kwa hiyo kama kanisa tumeona ni vizuri tuongoze mchakato huu wa kudai haki na kubadili mifumo ya uchaguzi, tuandike katiba mpya katika nchi yetu. Na ndio ujumbe huu ambao ninawaletea watu wa Kisongo na Arusha kwa ujumla wake. Nimalize kwa kuambia jambo kwamba katika nchi yetu sasa hivi uhai wa mtu, maisha na haki ya mtu ya kuishi, ni heri kuku ana haki kuliko hata mtu. Kuku au mnyama akifa, taarifa zinaelezwa hata ndani ya familia. Lakini kwa sasa watu wanaweza katekwa, akapotezwa na akauawa wakati wa uchaguzi, uchaguzi ukaporwa na ikawa siwajibike mtu wa namna yoyote. Mwaka jana wachungaji wetu na mapadri wetu na wainjilisti na makatekista waliongoza ibada za kuzika watu waliokuwa wanagombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa tunaona hili sio vizuri. Hakuna mamlaka yeyote iliyotoka kwa Mungu ambayo ikaendelea kwa umwagaji wa damu. Sisi Wakristo tunasema kwamba umwagaji wa damu ni ibada kamili ya kishetani, na hatuwezi tukaruhusu nchi yetu ikawa madhabahu ya kishetani kwa kumwaga damu. Kwa hiyo tunawaomba watu wote wa Arusha tuungane kwa pamoja, tutetee katiba mpya, tuandike tume, tuunde tume huru ya uchaguzi. Na kanisa limeshasema. Mmesikia baba askofu wa kanisa Katoliki alivyowaambia watawala wamwachie huru Mheshimiwa Tundu Lissu bila masharti yoyote. Alivyosema tubadilishe mfumo huu wa uchaguzi usiokuwa wa haki. Kanisa likapiga kelele wakati wa Pasaka, lakini matokeo yake watu wasiojulikana wakataka kumuua, wakamvamia katika nyumba ya kichungaji Padri Kitima, katibu mkuu wa kanisa Katoliki. Na huko Arusha nasikia kuna mchungaji mmoja alionya mambo na kutahadharisha, akatekwa, Akakutwa sehemu amepigwa na kuteswa mno, na hakuna anawajibika katika mambo haya. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba ni lazima tukomeshe ushenzi huu wa kuua watu, ushenzi huu wa kuteka watu, ushenzi wa kupora kura na mauaji na kupotezana watu. Kama unaamini sema amina. Basi tutashinda mapambano haya na tutaangusha mfumo wetu usiofaa, tutajenga mfumo mwingine. Mungu awabariki sana.
Asante sana Baba Askofu, makofi kwake. Sasa nimlete kwenu. Ukizungumzia historia ya Chadema, usipomzungumzia mtu anaitwa Dr. Willibrod Slaa, utakuwa unaitendea jambo lisilokuwa jema Chadema. Baba Dr. Willibrod Slaa, karibu usalimie watu wa Kisongo. Karibu sana. Mambo msaidie kaka. Karibu sana.
Asante sana. Kisongo Peoples. Kisongo Peoples. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda na kwa sababu tuna safu kubwa, tuna katibu mkuu wa chama hapa na viongozi wa ngazi ya taifa, naomba niseme mambo yafuatayo. Tumezungumza kwamba ajenda yetu pekee mwaka huu ni no reform, no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Sasa watu wengi wanachanganyikiwa, itakuwaje? Mimi naomba niseme misingi, na hakika katibu mkuu wa chama atafafanua sana. Tulipodai uhuru, Mwalimu Nyerere alipowaondoa Waingereza, inawezekana nyie wengi wala hamjui Mwalimu Nyerere alichukia nini mpaka akaamua kuwaondoa Waingereza. Hakuwaondoa tu kwa sababu aliwachukia ngozi yao. Hakuwaondoa kwa sababu Waingereza walikuwa wanawatesa wananchi wetu. Kimsingi wakati ule wananchi wetu wala hawakuteswa kabisa, kwa sababu Mwingereza alitawala kupitia kitu kinaitwa indirect rule, yaani sisi tulitawaliwa na wenzetu machifu na Waafrika wenzetu. Kwa mzungu hakuhangaika na Mwafrika. Sasa nini kilimkasirisha Mwalimu? Mwalimu aliandika kwenye kitabu chake mwaka 62 kinaitwa TANU na Wananchi. Naomba hiyo jina ni muhimu sana. TANU na Wananchi. Maana yake alitaka kusema kwamba TANU iko kwa ajili ya Watanzania, wazungu wako kwa ajili ya maslahi ya wazungu wenzao. Wazungu walituletea vitu mbalimbali, lakini hawakujali sana Watanzania. Sasa natoa mfano huo wa mwaka 61, Mwalimu aliandika hicho kitabu 62. Natoa mfano huo kwa sababu moja. Leo tuna rais mwenzetu, Mwafrika mwenzetu, Mtanzania mwenzetu, lakini mateso wanayopata Watanzania leo ni zaidi ya mateso ambayo wakati wa mzungu hayajawahi kutokea. Mateso ambayo Watanzania leo tunapata hayakuwepo wakati wa uhuru. Kwa mfano, wakati wa wazungu, gavana mzungu, mtu akipotea serikali inahangaika kumtafuta, kwa sababu mzungu alijali wananchi, binadamu. Niwaulizeni, leo watu wanakufa, Watanzania huwa mnasikia kila siku kuna mtu amepotea. Sijui kama nyinyi kwenu hapa hamsikii, lakini hata msiposikia Kisongo, Mtanzania akipotea popote ni ndugu yenu, au sivyo? Mtanzania akipotea Mbeya, na natoa mfano wa Mdude, ni ndugu yenu kweli au si kweli? Wangapi wanasema ni kweli? Niwaone wanaokubali ni kweli. Ni kweli. Watu wanauliwa, tunawaona kabisa.
Wanauliwa. Naomba kuwauliza, mmeshasikia Rais Samia akitoa hata pole? Rais ametoa pole? Sasa kama rais anapochaguliwa katika nchi, kazi yake ya kwanza ni maslahi ya watu wake. Mtu ameuawa, rais hatoi pole. Hivi tulimchagua rais kwa ajili ya kwenda kuomba misaada Ulaya au kwa Waarabu? Tulimwomba rais kwenda kuomba misaada? Misaada si hela, sisi tunatafuta. Nyie vijana mnafanya kazi wenyewe. Rais anakuletea hela? Hawaletei hela. Tulitegemea rais atasimamia haki za wananchi wake, haki za nchi. Haya, hilo la kwanza. Wananchi leo haki zetu hazina tofauti na haki za kuku chini ya usimamizi wa serikali ya Samia. Na siongelei TANU wala CCM. CCM ni waathirika kama sisi wote, wote wa CCM, wote wa Chadema, vyama vingine, wa Tanzania tumeathirika. Kwa hiyo la kwanza nalotaka kusema kwenu ni hilo. Tunataka mabadiliko ili Mtanzania awe na haki zake za msingi. Kitu cha kwanza ni haki katika nchi, na nchi zote duniani zinataka haki kwanza, sio hela. Hela inatafutwa, na nyie vijana mnajua hela inatafutwa. Haki unaenda kuokota wapi? Lakini haki ukikosa hata hela utapata. La pili, tumesema no reform. Tumeingia kwenye chaguzi na wenzangu watafafanua. Tunyang'anywe haki zetu za kuchagua kiongozi tunamtaka mpaka lini? Mwaka 2020 nyie mlichagua wenye viti wa madiwani wenu, walipata haki hiyo? Si walinyang'anywa? Sasa mimi ni Mkatoliki, tena nilikuwa padri. Na wauliza, kama mtu anayeiba kuku, kuku tu, mtu anaiba kuku anakamatwa, anapelekwa mahakamani ili haki ya kuku ya yule mtu aliyeiba na mwenye haki, mwenye kuku haki yake ipatikane. Kuku amepotea, tunatafuta haki mahakamani. Binadamu anauawa, binadamu ananyang'anywa haki yake ya kiongozi aliyemtaka. Niwaulize, uwizi kwenye dini zenu, najua nyewe wote mna dini. Kwenye dini zenu uwizi ni dhambi, sio dhambi? Ukiiba kuku ni dhambi, sio dhambi? Sasa CCM inakimbia na sanduku la kura. Kukimbia na sanduku la kura ni dhambi, sio dhambi? Nadhani mtazame dhamira zenu. Kuiba kuku ni dhambi, lakini kukimbia na sanduku la kura, kwa sababu kwenye sanduku la kura ndio haki zote za binadamu. Yule aliyekimbia ameiba. Uwizi ule mnauhalalisha. Sisi tumesema hatutaki tena kuhalalisha dhambi. Sasa sijui nimepewa muda gani, kwa sababu ya muda naomba nimalizie hapa. Tumekataa dhambi. CCM inapokimbia na sanduku la kura, maana yake imeiba uchaguzi, na uchaguzi ni dhambi mbele ya Mungu. Mimi siogongee jini mbele ya binadamu, mbele ya Mungu. Kwa hiyo sisi wenye dini zetu, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Kristo wa dini gani, dhehebu gani, wote Mwenyezi Mungu aliweka kwenye roho zetu kwamba kuna kitu inaitwa dhambi. Tumekataa hizo. Sasa kwa sababu tumekataa, mimi naomba namna pekee ya kuondoa hizi dhambi, ya kupata haki zetu, ni kwenda mwaka huu na msimamo mmoja wa Tanzania wote, kama alivyofanya Mwalimu Nyerere. Twende na msimamo mmoja. Hapata kuwa na uchaguzi kama sheria, kama katiba yetu haijarekebishwa kwenye maeneo ya haki za binadamu, kwenye maeneo ya uchaguzi. Sheria zetu zirekebishwe kwenye maeneo hayo hayo, kanuni zetu zirekebishwe, kwa sababu hatuwezi kwenda kutenda dhambi tukarudia na tukarudia kila wakati. Kumwondoa Samia kwa njia ya kura zilizo halali, kumwondoa rais kwa njia ya kura halali zilizopigwa na wananchi si kosa wala si dhambi. Kwa tukipata uchaguzi wa haki baada ya kurekebisha katiba na sheria, hatutendi dhambi wala msiogope. Tunataka kuiondoa CCM ambayo imeshindwa kulinda haki za wananchi wake. Kuiondoa CCM sio dhambi, lakini kuiba kura wanazoiba na Kukimbia na masanduku, wanafanya dhambi wao. Wangapi wanakubaliana kwamba mwaka huu hatuendi kwenye uchaguzi ambao hautambui haki za wagombea wetu, hautambui haki za wananchi? Wangapi wanakubaliana? Asanteni, asanteni sana. Mtaelewa baada ya watu wote, hata wale ambao hawajaelewa. Naomba sasa nimalizie. Tuungane, tusimame pamoja, na njia pekee ya kwanza ni mwananchi kusema hatutaenda kwenye uchaguzi bila haki zetu kulindwa. Hiyo njia ya kwanza. Njia zingine tutaendelea kuuliza, ikiwa pamoja na fomu ambazo leo zinagawiwa hapa kwenu. Nadhani wenzangu watafafanua na hasa katibu mkuu juu ya hizo fomu. Asanteni sana, niwaage kwa muda huu. Peoples, asanteni sana.
Asante sana daktari, naomba msaidie kushuka. Peoples. Kisongo Peoples. Mwenyekiti wa baraza la wazee wa chama wa baraza la wazee taifa, Mama Susan Limo, karibu usalimie na uzungumze na watu wa Kisongo. Asante sana. Karibu sana.
Oh Chadema, wote Chadema, nawe mara wewe Chadema, Manyara Chadema.
Kisongo mpo? Peoples. Mheshimiwa John John Mnyika, mbunge mstaafu wa Ubungo, Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, Mheshimiwa Sana Welwel, waheshimiwa viongozi tulioambatana na wananchi wa Kisongo, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliyesimama hapa ni Susan Limo, mbunge mstaafu lakini mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa, Baraza la Hekima na Busara. Ninafurahi sana kuwa maeneo haya, na sisi Chadema nikisema no reforms mnasema no election. Sawa sawa, no reforms. Ndugu zangu, maana ya maneno haya, kama hakuna mabadiliko katika mfumo wetu wa uchaguzi, hatutafanya uchaguzi. Uchaguzi utakuwepo, lakini tutahakikisha haufanyiki. Tunasema haya kwa sababu mbalimbali, lakini kwa sababu moja kuu tu ni kwamba tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa toka mwaka 95 uchaguzi wa kwanza, mpaka leo tuna chaguzi zaidi ya 6. Na hapa nazungumzia uchaguzi mkuu, lakini uchaguzi pia wa serikali za mitaa. Mwaka 2019 kwa mara ya kwanza uchaguzi ulioongozwa wakati huo rais akiwa Magufuli, kama ambavyo tunajua tunamuita mwenda zake, aliamua kuiba mfumo mzima wa uchaguzi. Kwa hiyo polisi wakawa ndio mawakala wakubwa wa kuiba uchaguzi, wakitembea na mabegi yenye kura feki za Chama cha Mapinduzi. Na hizi tulizipata katika maeneo mbalimbali. Haikuishia hapo. Magufuli akahakikisha kwamba anawaengua wagombea wote wa upinzani mwaka 2019, lakini na mwaka 2020 uchaguzi mkuu. Ninakumbuka wakati wa Kikwete mwaka 2015 Lowassa alipoingia Chadema, tuliweza kupata wabunge 71 wa chama cha Chadema, na ndio ambapo Chadema imekuwa chama kikuu cha upinzani. Lakini mwaka 2020, wakati ambapo tunajua Chadema ni chama kikubwa chenye watu wenye akili timamu, tukaambulia mbunge mmoja. Sasa mwaka 2021 alivyokufa Magufuli, tukampata rais mwanamama kwa mara ya kwanza, tukiamini mwanamke huyu ambaye amezaa kwa uchungu kama wanawake wengine wa Tanzania angekuwa na uchungu na akaja na 4R akijinasibu kwamba analeta maridhiano Tanzania, lakini kumbe ulikuwa ni unafiki, ni uzandiki. Mwaka 2024, ndugu zangu wa Kisongo, uchaguzi wa serikali za mitaa uliosimamiwa na mama huyu, tuliona jinsi ambavyo wagombea wa vyama vya upinzani wakianguliwa. Leo katika serikali za mitaa CCM inaongoza kwa Kwa hivyo CCM ndio ambao wana kila kitu. Sasa tunasema hivi, hatuwezi kukubali vijana wetu, wanawake wetu na wazee ambao wanagombea wanauawa, ndugu zao wanauawa kwa sababu ya uchaguzi, wakati sheria haziko sawa sawa. Na ndugu zangu, CCM wanatamba na katiba hii kwa sababu inawasaidia, hasa ukisoma kifungu cha 74 cha Tume Huru ya Uchaguzi kinasema hivi: hakuna mamlaka, hakuna mahakama yoyote Tanzania yenye mamlaka ya kuhoji jambo lolote lililotendwa na Tume ya Uchaguzi wakati ikifanya kazi zake. Na sisi tunajua kuna wakati ambapo kura zetu zinahesabiwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kuwa wanahesabia kule, wanaweza wakafanya jambo lolote, lakini hatuwezi kwenda kuwashtaki kwa sababu katiba yetu inaruhusu hayo. Kwa hiyo tunasema, ndio sababu tunasema kama hakuna mabadiliko ya kisheria uchaguzi hautafanyika. Lakini la mwisho, kwa sababu ya muda, nataka niseme hivi: Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema ili tuendelee tunahitaji mambo makubwa manne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Ndugu zangu, kama ni ardhi, tuna ardhi kubwa kuliko ardhi ya Kenya ukiichukua na ya Uganda, Rwanda na Burundi, bado haifikii ardhi ya Tanzania yenye ukubwa wa heka za mraba kilomita 900,945,000. Sasa basi, kwa hiyo kama ni ardhi tunayo ya kutosha. Kama ni watu, wakati Nyerere akisema haya tulikuwa Tanzania watu milioni 9. Leo tuna watu takriban milioni 63. Kwa hiyo kama ni watu, watu tunao wa kutosha. Tatizo tulilonalo ni siasa safi na uongozi bora. Kwa sababu tunapokuja kwenye swala la uongozi bora, Chama cha Mapinduzi kimetawala nchi hii kwa miaka 64 sasa toka tumepata uhuru mwaka 61. Kwa hivyo ndugu zangu, umaskini wetu unasababishwa na Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo sababu tunasema pamoja na no reforms no election, tunatamani na lengo letu ni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinapotea kwa sababu umaskini tulionao unatokana nao. Kwa hivyo tunasema Chama cha Mapinduzi kimebaki na jambo moja tu, na jambo hilo ni kukimbiza mwenge mchana. Wakati tuna jua kali, lakini wenzetu wanakimbiza mwenge wakidai kwamba mwenge huu unaondoa umaskini, mwenge huu unaleta amani. Kama unaleta amani, waupeleke Kongo kwenye vita ili vita visimame. Lakini kama unaondoa umaskini, kwa nini bado Watanzania ni maskini? Kwa haya machache ndugu zangu, kwa ajili ya muda, ninawapenda sana na waombeni tuungane pamoja tuhakikishe kwamba uchaguzi haufanyiki, uchaguzi tunayeuzuia, na kwa moja tuseme peoples. Asanteni sana.
Asante sana mwenyekiti wa baraza la wazee, chanzo cha hekima na busara. Na sisi BAVICHA tunasema uchaguzi usipobadilishiwa sheria na taratibu zake hautofanyika. Tutatumia njia gani kuuzuia? Tuombe Mungu tufike siku hiyo ili tushuhudie maajabu ya dunia ambayo hayajawahi kutokea Tanzania. Mheshimiwa mwenyekiti wa kanda, karibu sana uzungumze na watu wa kanda yako, watu wa kanda ya kaskazini, watu wa jimbo la Arumeru Magharibi. Karibu sana. Asante.
Peoples, no reforms, no reforms. Mheshimiwa Mnyika na waheshimiwa viongozi wa taifa, waheshimiwa viongozi wa mkoa wa Arusha, waheshimiwa viongozi wa wilaya pamoja na viongozi wa Kisongo na wananchi wote, habarini za saizi. Tuko kwenye ziara kwenye kanda yetu ya No Reforms No Election. Nitazungumza mambo machache kwa sababu baada ya hapa tuna mkutano mwingine Mto wa Mbu, na baada ya hapo leo tutakuwa Karatu. Peoples, tumekuja kuwaeleza habari ya No Reforms No Election. Ni madai ya msingi ya Chadema na tunawahamasisha wananchi wa Kisongo mtuunge mkono, tuuzuie huu uchaguzi.
Wasipotaka kufanya mabadiliko ya uchaguzi, sisi tunasema hapata kuwepo na uchaguzi. Sawa sawa. Wametuambia eti tupite uchaguzi huu kwanza na baada ya hapo ndio mabadiliko yafanyike. Hiyo ni sahihi? Peoples, hiyo ni sahihi? Yaani wanataka Mama Samia arudi tena madarakani alafu ndio aanzishe mchakato wa reforms. Mama Limo utanisamee na wanawake mtanisamee, kuna wahuni huko Arusha wanawadanganya wanawake, tuzae kwanza, baada ya hapo tutafunga ndoa. Hakunaga ndoa ya hivyo. Si kweli jamani? Tuzae kwanza alafu baadaye ndo tufunge nini? Hiyo ipo. Yaani tuvuke uchaguzi huu watuibie tena kama 2020, kama 2019, kama 2024, eti ndio baadaye tupate reforms. Sisi tunasema hapana, reforms itangulie kwanza, baadaye ndio tuende kwenye uchaguzi. Wangapi wanaunga mkono hilo? Peoples. Ndugu zangu watu wa Kisongo, tunaposema sheria zetu zinahitaji kubadilishwa na katiba inahitaji kubadilishwa, hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Niwaulize nyie kwa ufahamu wenu wa kawaida, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ni nani? Ni nani? Ni Mama Samia. Na rais wa nchi hii ni nani? Mama Samia. Na anayeteua Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni nani? Maanake mwenyekiti wa CCM ndio anateua Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tutashinda huo uchaguzi?
Toboi.
Hapa tutatangazwa. Kwa hiyo tunaposema no reforms no election, tunamaanisha tusiingie kwenye uchaguzi wa namna hiyo, maana hakuna namna yoyote ambapo kura ya mwananchi itahesabiwa na kuamua nani awe kiongozi. Nyinyi sasa mko hapa Kisongo, mna diwani, kuna mbunge, wako na agenda zao, hawahangaiki na kero za wananchi. Au mnaonaga sokoni hapo wakihangaika na kero za wananchi?
Hapana.
Hapa Mheshimiwa Mnyika, halmashauri iko kule Sekei, si ndio jamani? Meru kule, mwananchi wa hapa akitaka kwenda halmashauri anakwenda mpaka kule. Lakini hata ukiingia kwenye mchakato wa kugawanya halmashauri au jimbo, wanagawa kwa mbinu na kwa namna ambayo CCM itashinda, badala ya kuangalia maslahi ya wananchi. Kwa hiyo niwaombe sana wana Kisongo, tutakuja siku nyingine kuzungumza, mtuunge mkono kwenye agenda no reforms no election. Nikimkaribisha baadaye msemaji wetu hapa, tutaomba na atatuongoza. Mmesikia msajili wa vyama vya siasa anayeteuliwa na yeye na mwenyekiti wa CCM. Yaani mwenyekiti wa CCM taifa anateua msajili wa vyama vingine vyote. Sasa ameamua kukataa Chadema wasipewe ruzuku. Maana yake amepokea maelekezo ya mwenyekiti wa chama kingine ambacho tunashindana nao. Peoples, kwa tunapopita kwenye mikutano yetu tunafanya tone tone, watu wanachangia ili harakati hii iendelee mbele. Peoples, kwa nitaomba baadaye msemaji wetu mkuu atakapopanda hapa, wananchi wa Kisongo tuonyeshe uzalendo, tuungane na Chadema, tuchangie ziara yetu iendelee mbele. Wangapi wako tayari kwa hilo? Basi Mheshimiwa Mnyika, pamoja na mambo mengine, wananchi wa Kisongo wamekuandalia zawadi. Kwa hiyo naomba niwapandishe hapa wale ambao wamejiandaa kwa ajili ya zawadi. Hii ni jamii ya Kimaasai, wana utaratibu wa namna ya kumpokea mgeni na jinsi ambavyo mgeni atasimama mbele ya wananchi kuwahutubia. Panda juu kabisa. Kwa hiyo kwa nafasi hii naomba nimlete sasa Kamanda Mnyika, mheshimiwa kabisa, karibu kwa ajili ya kupokea zawadi na kuzungumza na wananchi wa Kisongo Arumeru Magharibi. Karibu sana.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Basi karibu msemaji kwa ufupi sana.
Peoples! Peoples! Mheshimiwa Mnyika, karibu jimbo la Arumeru Magharibi. Mimi naitwa Bahati David, ni kaimu mwenyekiti wa jimbo la Arumeru Magharibi. Tumeona Arumeru tukupe zawadi kidogo Kwa sababu tunajua mapambano ambayo unaipitia. Kwa hiyo tunakupa shuka hii ikawe baraka na mwendelezo wa mapambano yako, na tunakukabidhi kwa Mwenyezi Mungu haya ambayo unayapigania yakawe sawa sawa. Karibu sana Arumeru, na tumejiandaa na jambo moja. Mheshimiwa mwenyekiti wa BAWACHA, naomba useme hilo jambo lako. Mungu akubariki. Karibu sana Arumeru, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Katibu wetu Mkuu John Mnyika, tunakupenda. Arumeru Magharibi tumekupokea kwa mikono miwili, lakini hatuna tunaloweza kulifanya zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu ili kwamba uendelee kuendeleza haya mapambano mpaka tutakapopata majibu. Tunakuombea usiku na mchana, na sisi hatuchoki kukuunga mkono. Lakini BAWACHA wa Arumeru Magharibi hawana zawadi kubwa wanaweza kukupa, lakini wana zawadi ya tone tone kukuongezea mwendo katika safari hii ya mapambano mpaka kuhakikisha kwamba tumepata uhuru na haki. Asante. Baada ya wewe kuongea, tutakuja na tone tone yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Asante.
Asanteni sana Arumeru Magharibi. Kwanza kwa ahadi yenu ya kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. Tuko katikati ya vita kubwa kama Chadema, vita inayotokana na msimamo ambao Chadema tumeuchukua kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms, no election. Kutokana na msimamo huo tuliouchukua, watawala wameamua kukipiga vita chama cha Chadema na wanatumia mbinu mbalimbali katika mapambano yao dhidi ya Chadema, wakijaribu kukwamisha no reforms, no election. Mbinu ya kwanza ambayo watawala wameamua kuitumia baada ya Chadema kuwa tumefanya uchaguzi wa kidemokrasia pale ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam, tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na tukamchagua Tundu Lissu kuwa mwenyekiti wa chama na tukamchagua John Heche kuwa makamu mwenyekiti wa chama. Siku ya pili tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2025 tukafanya kikao cha baraza kuu la chama na mwenyekiti Lissu akaanza kupanga safu yake ya uongozi kwa kutumia mamlaka aliyopewa na katiba ya kupendekeza viongozi mbalimbali ili baraza kuu halali kabisa liweze kuwathibitisha. Akanipendekeza kuwa katibu mkuu wa chama, akapendekeza manaibu katibu wakuu wa chama. Mheshimiwa Amani Golugwa akampendekeza kuwa naibu katibu mkuu bara, Mheshimiwa Ali Ibrahim akampendekeza kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, akapendekeza wajumbe wa kamati kuu ya chama, akampendekeza Mheshimiwa Godbless Lema ambaye awali alikuwa mbunge wa Arusha mjini na mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kabla ya Mheshimiwa Welwel, kampendekeza wakili Dr. Rugemeleza Nshala na safu nyingine, na baraza kuu likaidhinisha uteuzi ule. Sasa mbinu haramu mojawapo ya watawala ni kumtumia msajili wa vyama mteule wa rais kusema eti baraza kuu lilikuwa batili, katibu mkuu alikuwa batili. Sasa jambo hili lilikishatolewa msimamo na makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika jana Arusha mjini kwamba kamati kuu ya chama itakwenda kukutana tarehe 3 mwezi wa 6 na kamati kuu itatoa mwelekeo kuhusu taarifa hii ya msajili. Lakini mimi niseme jambo moja tu leo hapa Kisongo, Arumeru Magharibi. Sisi wengine tumekwisha tumikia siasa muda mrefu Nimeanza siasa nikiwa kijana mdogo sana. Nimekuwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema mwaka 2003 na nimeshika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chadema, za ndani ya chama, lakini vile vile za kuchaguliwa na wananchi. Nimekuwa mbunge nikiwa kijana mdogo sana pale ubunge Dar es Salaam, na tumesimama kwa pamoja bungeni kwa niaba ya wananchi. Kwa utumishi huo ambao tumeufanya kwenye siasa kwa muda mrefu, kwa kweli sihitaji kuwa katibu mkuu na kuitwa katibu mkuu kufanya kazi ya mapambano. Hata bila nafasi bado tunaweza kuwatumikia wananchi. Jana nilipokuwa nashuka kwenye mkutano wa hadhara pale Arusha mjini, akaja mwananchi mmoja dirishani akaniambia, kama huyo msajili hakutambui, hataki kukuita kuwa katibu mkuu wa Chadema, sisi tutakuita katibu mkuu wa wananchi na utaendelea kuwa mtumishi wetu kama wananchi. Kwa ndugu zangu, nashukuru Arumeru Magharibi vazi hili la heshima. Jana nilikuwa Zanzibar kwenye mafunzo, nikaja moja kwa moja kwenye mkutano wa hadhara, kwa sikupata vazi la baridi ya Arusha na Manyara. Asanteni sana kwa kunivika vazi hili la heshima. Ndugu zangu wa Kisongo na Arumeru Magharibi, nyinyi mwaka jana, mwaka 2024, mlikuwa na matumaini hapa Kisongo kwenye kata yenu na jimbo la Arumeru Magharibi kwamba mtapata wenye viti wa vijiji na mtapata wenye viti wa vitongoji wanaotokana na wananchi, wenye viti ambao watakuwa sauti juu ya mama yangu pale na wenzake wanaouza matunda, wanaouza vyakula, wanaouza mboga. Mwenyekiti wa kijiji na mtaa ambaye atakuwa sauti ya kijana wa bodaboda hapa Kisongo. Mwenyekiti wa kijiji na mtaa ambaye atakuwa mwakilishi wa kweli wa kero za wafanyabiashara hapa Kisongo, badala ya kuwa wakala tu wa ushuru tozo kwa niaba ya halmashauri. Nyinyi mlikuwa na matumaini kwamba uchaguzi ungewawezesha Kisongo mpate viongozi mnaowataka, lakini badala ya kuwa na uchaguzi hapa Kisongo mwaka 2024, mwaka jana, chini ya serikali ya Rais Samia, chini ya uchaguzi uliosimamiwa na waziri wa TAMISEMI ambaye ni mkwe wa Rais Samia, mkurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji wakashiriki kuondoa wagombea wa Chadema ili kusiwe na ushindani, ili msipate haki ya kupiga kura, ili msipate viongozi mnaowataka. Na kwa wale wachache waliobakizwa kwenye jimbo la Arumeru Magharibi, nao wakahujumiwa kweli kweli siku ya kura na mfumo wa serikali, jeshi la polisi, mfumo mzima wa CCM. Sasa nyinyi mnayo kumbukumbu ya yote yaliyotokea kwenye uchaguzi wa mwaka 2024, na haya yaliyotokea yanawakumbusha machungu ya uchaguzi wa mwaka 2020 wa ubunge, wa udiwani, wa urais hapa Arumeru Magharibi, na yanawakumbusha machungu mengine zaidi ya uchaguzi wa mwaka 2019 namna wagombea walivyoondolewa. Sasa tuko huu mwaka wa 2025, mwaka wa uchaguzi. Sisi tunawaambia kwamba mambo ya uchaguzi ni yale yale tu kama ya 2024, kama 2019, kama 2020.
Wamekuja kwenu na wanakuja kwenu, watawaambia kwamba sasa eti wamerekebisha sheria, kwamba kumetungwa sheria mpya ya uchaguzi ya mwaka 2024 wanaoita sheria ya tume huru ya uchaguzi. Watawaambia sasa sheria imebadilika, lakini sheria inaitwa imebadilika. Sheria hiyo inayoitwa imebadilika ya uchaguzi, moja, tume ya uchaguzi inayousimamia huo uchaguzi imebadilishwa jina, imeitwa Tume Huru, lakini muundo wake ni ule ule wa tume iliyokuwepo toka kabla sheria haijatungwa mwaka 2024. Mwenyekiti wa tume ni yule yule aliyekuwepo kabla, anaitwa Jaji Mwambegele, aliyeshiriki kuhalalisha wizi wa kura kwenye chaguzi za marudio. Mkurugenzi wa tume ya uchaguzi inayoitwa sasa Tume Huru ni yule yule mtu anaitwa Ramadhani Kailima, ambaye mwaka 2015 wakati Chadema ilipomsimamisha marehemu Lowassa kama mgombea urais, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi aliyeshiriki kwenye uwizi wa kura za Edward Lowassa mwaka 2015 ni mtu yule yule anaitwa Ramadhani Kailima, ndio alikuwa mkurugenzi mwaka 2015. Leo amebadilishwa jina, sasa anaitwa ni mkurugenzi wa tume huru. Atakuwa mtu huru huyo? Wajumbe wa tume ni pamoja na mtu anaitwa Ramadhani Mapuri. Ramadhani Mapuri alikuwa katibu mwenezi na waziri wa serikali ya CCM. Leo ni mjumbe wa tume, imebadilishwa jina, inaitwa Tume Huru. Watu ni wale wale, muundo ni ule ule. Sisi tunawaambia matatizo ya tume yetu kutokuwa huru yanatokana na matatizo ya kwenye katiba. Ibara ya 74 ibara ndogo ya kwanza ya katiba inasema rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ndio mwenye mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa tume, wajumbe wa tume, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa kuwa katiba haijarekebishwa, sheria imetungwa mbovu, imebakisha tume ile ile. Mwaka 2025 tumefika, wanasema sasa uchaguzi utakuwa huru, wanatoa ahadi ya uongo, lakini hiyo sheria mpya walioitunga ya uchaguzi imebakisha utaratibu ule ule kwamba ukifika hapa Kisongo, anayehusika na uchaguzi ni mtumishi wa umma, mtendaji wa kata, mtumishi wa umma, mtendaji wa kijiji, watumishi wa halmashauri. Chanzo cha tatizo hili ni katiba, kwa sababu katiba ibara ya 74 ya katiba, ibara ndogo ya 10 ya katiba imetamka kwamba usimamizi wa uchaguzi Tanzania, tume itawatumia watumishi wa umma. Sisi tunataka ili kutibu tatizo la tume kutokuwa huru kwenye Kisongo hapa, uchaguzi ukija, Arumeru Magharibi uchaguzi ukija, tume iajiri yenyewe watumishi wake ili wafanye kazi kwa uhuru. Kwa sasa katiba imezuia hilo. Sisi tunataka kwanza katiba irekebishwe, ibara ya 74(10), kuondolewa hilo sharti la watumishi wa umma kutumika kusimamia uchaguzi, tume iajiri yenyewe watumishi wake. Sisi tunataka tume iwe na uhuru wa kufanya kazi, sio sasa katiba imeipa kinga tume kwamba tume ikifanya jambo lolote, ikiengua mgombea upinzani, ikizuia mgombea upinzani Kuendelea na kampeni, mgombea wa upinzani au chama cha upinzani hakiwezi hata kwenda mahakamani kwa sababu ibara ya 74 ibara ndogo ya 12 ya katiba mbovu ya mwaka 77, katiba ya CCM, inatamka kwamba maamuzi yoyote ya tume hayawezi kuhojiwa mahakamani. Tume imepewa kinga, na tume hiyo iliyopewa kinga haina uhuru kwa sababu ibara ya 74 ibara ndogo ya 5 ya katiba inasema rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM ana mamlaka kwa mujibu wa katiba, wakati wowote akiamua kumwondoa mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa uchaguzi, rais ana mamlaka hayo. Sisi tumesema katika mazingira haya Tanzania haiwezi kuwa na uchaguzi huru na haki, na ndio maana tumetaka mabadiliko ya katiba na sheria kabla ya uchaguzi ili kuwe na uchaguzi huru na haki, na tumeweka msimamo kwamba mabadiliko haya yasipofanyika hakutakuwa na uchaguzi. No reforms, no election. Sasa tumekuja kwenu Kisongo kwa sababu nyinyi wananchi ndio wapiga kura, nyinyi ndio ambao mamlaka yako mikononi mwenu kupitia sanduku la kura. Tumekuja kuwaomba muungane na sisi kwamba kama hakufanyiki mabadiliko uchaguzi haufanyiki. Sasa tulipokuwa tukiyasema haya, wanasema haya ni ya kwenu viongozi. Tulipokwenda maeneo ya mjini wanasema haya yanaungwa mkono na watu wa mjini peke yake. Majimbo ya pembezoni, kata za pembezoni haziungi mkono. Tukasema tuje tuwafuate asubuhi hii kwenye maeneo yenu ya biashara, kabla hatujaenda mto wa Mbu huko Monduli, kabla hatujaenda mkutano wa Karatu, tupate na salamu zenu. Sisi tunasema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, no reforms no election. Wangapi mnaungana na sisi kwamba no reforms no election, no reforms no election? Washikaji kule juu mnasemaje? Na nyinyi no reforms no election, no reforms no election. Asanteni sana kwa msimamo huo, nimewaona kote huku. Asanteni sana kwa msimamo huo. Sasa sisi tulipochukua msimamo huo, wao wanasema kwamba unajua huu ni mwezi Mei, uchaguzi ni Oktoba, muda hautoshi kufanya hayo mabadiliko. Sisi tunawaambia kama mnadai muda hautoshi kufanya haya mabadiliko, sisi tuko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza mabadiliko yafanyike. Sasa wanatujibu wanasema, huo msimamo wenu nyinyi Chadema sio msimamo wa wananchi. Wapiga kura wanataka kupiga kura haraka mwaka huu kwa mazingira haya haya. Ni wahoji Kisongo, wangapi mnakubaliana sisi kwamba mko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza mabadiliko yafanyike? Mko tayari uchaguzi usogezwe mbele mpaka kwanza mabadiliko yafanyike? Asanteni sana Kisongo, nimeona kauli yenu, nimeona kauli yenu kupitia ishara, lakini tunataka vile vile sauti isikike. Nikisema no reforms, kama unakubaliana na no reforms no election, nasema no election. No reforms, no reforms. Washikaji pale, no reforms. Kule juu no reforms. Wote kwa pamoja, no reforms, no reforms, no reforms, no reforms. Asanteni sana ndugu zangu, tuna kila sababu ya kuzitafuta hizi reforms. Tunazitafuta mitaani, kijijini, katani, Kisongo, kupitia sauti zenu wananchi. Lakini tunataka sauti zenu zisiishie tu kwenye mkutano wa hadhara. Tumeamua sauti za wananchi wa Kisongo na wananchi wa maeneo mengine nchini, mamilioni ya wananchi, tunapita tunakusanya saini ili kuunganisha pamoja madai yetu ya kutaka mabadiliko kabla ya uchaguzi. Mtakumbuka wakati Tanzania Wakati huo ikiwa Tanganyika inatafuta uhuru, Mwalimu Nyerere alilazimika kusafiri kwenda Umoja wa Mataifa kupeleka madai ya wananchi ya kutaka uhuru wa Tanganyika. Sisi Chadema tunaona katika madai haya ya kutaka uhuru wa watu kuwa na haki ya kuchagua viongozi wanaowataka, madai haya tunataka yafike mpaka Umoja wa Mataifa kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Sasa hatutaki madai haya yafike kwa kiongozi tu kwenda pale, ama mwenyekiti Lissu akiwa ametoka gerezani au makamu mwenyekiti Heche kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa peke yake. Tunataka madai haya yaende na wewe mwananchi ufike UN. Sasa wote hatuwezi kupanda ndege kwenda UN, tumetengeneza fomu ya wewe kusaini, kuandika jina lako, kuandika namba yako ya simu, kusaini ili ipelekwe UN kama ushahidi kwamba Kisongo inataka mabadiliko kabla ya uchaguzi, no reforms no election. Fomu hizo zinapita. Wangapi mmekwisha saini tayari? Asante mliosaini. Wangapi bado hamjasaini? Wale ambao hamjasaini fomu za petition popote pale, viongozi nawaomba, sisi tutaondoka hapa. Fomu zinapita, naona kamanda mmoja pale anazungusha fomu. Kamanda anaenda faster faster, pita huko, panda mpaka walioko waliosimama juu pembeni ya barabara. Kila mmoja asisahaulike. Makamanda ambao mna fomu, zungusha fomu, zungusha ili hii rekodi hii ya wananchi ifike UN, ili UN nayo Umoja wa Mataifa uingilie kati swala la Tanzania kuwa na ubakaji na uporaji wa demokrasia. Ndugu zangu wananchi wa Kisongo, tunao wajibu huko mbele yetu. Tunayo safari ya kusafiri mikoa yote Tanzania. Tulikishaanza kanda ya Nyasa kule, mikoa ya Mbeya, Songwe, Iringa, tukatoka huko, mwenyekiti Lissu akiongoza mapambano, tukaenda kusini, Lindi, Mtwara, Ruvuma na kwinginepo. Tukakatisha mwenyekiti Lissu alipokamatwa, alipoingizwa ndani wakambambika kesi ya uhaini. Timu yake ambayo ilikuwa inaongozwa, akimuongoza ikiwakilishwa na Askofu Mwamakula na viongozi wengine, nilazimika mimi kutoka kwenye timu iliyokuwa haiko kwenye mikutano ya hadhara ya mafunzo na kazi ofisini kuingia kwenye mapambano haya. Wakati mimi nazungumza na nyinyi Kisongo, mwenyekiti Heche yeye anakata ruti huko mkoa wa Kilimanjaro leo. Jana tulikuwa pamoja Arusha mjini. Tutaendelea na safari, tutatoka Arusha tutaenda Manyara, tutakwenda Tanga, tutaizunguka nchi yote hii. Tunahitaji rasilimali za kuwezesha kazi hii ya ujumbe wa mabadiliko, ujumbe wa haki kufika kwa Watanzania wengi mijini na vijijini. Kwa hiyo ninawaomba wananchi wa Kisongo mtuunge mkono vile vile kirasilimali kwenye kazi hii. Naomba niwatajie namba ya simu ya kuchangia tone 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 tone. Namba ya simu ni 0 7 4 4 44 69 69. Narudia tena, namba ya simu ni 0 7 4 4 44 69 69. Mna kila sababu ya kuiunga mkono Chadema. Katika kipindi kifupi cha miaka michache ya urais wa Rais Samia, gharama za maisha zimepanda kweli kweli.
Katika hali ya kawaida mwananchi unaweza usihisi kila siku maumivu unayokuwa nayo ya maisha, lakini utayajua kwa kuangalia usafiri, bodaboda yule anayekubeba, bei anayokutoza leo sio sawa na bei ya miaka 5 iliyopita. Unaweza ukadhani ni kwa sababu eti maisha tu yamebadilika, lakini ukweli ni kwamba katika lita ya mafuta ambayo kijana wa bodaboda anaiweka, nusu ya bei ya mafuta ni kodi ambazo serikali inazikusanya zinazoongeza ugumu wa maisha kwa mwananchi. Utaujua ugumu wa maisha ulioongezewa ukienda kwa wakala au ukatuma muamala ukaangalia kiwango cha makato. Unapaswa ukumbuke kwamba makato hayo, kiwango hicho, kabla Rais Samia hajaingia madarakani hayakuwepo. Tozo zimeongezeka, kodi zimeongezeka, ziada ya kodi ambazo zilishakuwepo kabla, kwa sababu katika maisha yetu kabla hata Rais Samia kuingia ilikuwa ukienda dukani hapo Neema Feeds, huduma yoyote, dawa yoyote au chakula ukinunua, 18% ya bei ni kodi, ilikuwa tayari tunatozwa. Bidhaa yoyote ukienda kununua hapa, ukiondoa madawa machache sana, 18% kodi. Sasa zaidi ya kodi hizo ambazo tumetozwa siku zote, tumeongezewa kodi na tozo zaidi chini ya serikali ya Rais Samia, wakati uchumi wa wananchi unazidi kushuka. Kwa hiyo tunadumbukia kwenye lindi la umasikini na maisha magumu. Tukiiruhusu serikali ya CCM chini ya Rais Samia ikaendelea kuwa madarakani, nchi yetu inakwenda kuwa hatarini. Hatarini sio kwa sababu ya ongezeko la gharama za maisha. Angalia matendo ya rais juu ya rasilimali za nchi. Waangalie Wamasai wa Ngorongoro walivyoondolewa. Angalia walivyouza bandari zetu. Angalia walivyokodisha mbuga zetu. Angalia wanavyopora ardhi zetu. Jua hatari tulionayo mbele iwapo tutaruhusu CCM ya Rais Samia ikaendelea kuwa madarakani. Angalia deni la taifa. Ndani ya kipindi kifupi cha Rais Samia amekopa trilioni 30, yani kiwango ambacho amekopa yeye kwa kipindi kifupi kinazidi kiwango cha mkopo ambacho amekopa marais watatu kwa mkupuo wa nyuma. Yeye katika kipindi kifupi amekopa kiwango hicho. Maana yake ni nini? Nchi hii iko rehani. Nchi hii itakwenda kuuzwa. Nchi hii itakwenda kuwa koloni. Tayari tuna mwingiliano mkubwa wa Arabu, wa China, wazungu. Hali itakuwa mbaya zaidi, na suluhisho la haya yote ni lazima tuiondoe CCM madarakani kupitia sanduku la kura. Sasa safari ya kuiondoa CCM lazima ianze kwa kuwezesha tuwe na mazingira ya uchaguzi huru na haki. Waheshimiwa wananchi wa Kisongo, ninawashukuru sana. Mturuhusu sasa, sababu bado tunao mkutano mwingine Mtoa Mbu Monduli, na shughuli kubwa itakwenda kumalizwa leo Karatu kwenye mkutano wa jioni. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. BAWACHA mliahidi tone tone yenu. Naomba nipokee tone tone ya BAWACHA hapa. Tungekuwa na muda tungezunguka huko, tutazunguka kidogo kwa watu. Naomba makamanda wale ambao mko tayari kuchangia tone tone taslimu, msiogope, njooni hapa fasta fasta kabla hatujasonga mbele kwenye mkutano mwingine. Makamanda wajisikieni huru kabisa, tone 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 tone. Asante kamanda kwa ujasiri. Asante. Asante, asante sana.
Asante sana washikaji, nawashukuru kwa kusogea. Asanteni sana. Tone tone, tuchangie tone tone, tone tone, tone tone. Tume huru, tume huru, tume huru. Ya, mshikaji, asante sana kwa mchango wako. Sasa wakati nashuka, asanteni sana kwa michango ya Arumeru Magharibi. Asanteni sana kwa michango. Wakati nashuka ni ndugu yangu hapa ana jezi ya Lowassa ya toka 2015. Shukrani sana, umeitunza mpaka leo. Naomba nikuzawadie. Naomba nikuzawadie. Unataka kuongea kidogo?
Yaani kwamba rais wangu amekosea sijui, lakini mateso ambayo naipata sio vile roho inauma kama vile vile, sijui unasikiaje.
Pole sana, hata sisi roho zinatuma, sio tu kwa maumivu ya maisha, wenzetu kuuawa, wenzetu kuwa gerezani, lakini usikate tamaa. Stronger together. Asanteni sana jamani. Nawashukuru sana. Kisongo, asanteni sana. Tuko pamoja, asanteni sana. Anavaa juu yake. Anavaa juu yake kabisa hapa. Dua, Chief of Staff, tahesabu hizo pesa za tone tone, alafu tutawataarifu viongozi wawatangazie wananchi tumepata kiasi gani hapa. Asanteni sana, mturuhusu tuelekee Mto wa Mbu. Stronger together. Nikisema stronger mnasema together. Stronger! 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 Asanteni sana, shukrani sana. Bati, asante sana.
Peoples, tunashukuru sana.